Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Mange Kimambi. Mange Kimambi ni mmoja ya wanaharakati ambao wanatumia majukwaa ya mitandao ya kijamii kukosoa serikali kutokana na kushindwa kutekeleza haki za binadamu na masuala mengi ambayo yanakuwa yanafanyika na serikali, na hatimaye Mange Kimambi huwa anatumia majukwaa ya mitandao ya kijamii kuweza kutoa maoni na ushauri wake kutokana na kile ambacho huwa anakiona. Na Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na akaunti yake ya mtandao wa X ameamua kumpongeza GODBLESS LEMA kutokana na kile ambacho alikiongea hapo siku ya jana, ambapo aliweka bayana baadhi ya mambo ambayo yanafanyika katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani CHADEMA, ambao watu wengi hatuyajui. Mange Kimambi ameandika waraka mrefu kweli kweli katika peji yake ya Instagram na katika akaunti yake ya mtandao wa X. Nataka nikusomee kile ambacho Mange Kimambi ameweza kuandika katika akaunti yake ya mtandao wa X. Mange Kimambi alianza kuandika hivi: hii ndiyo the biggest and the most consequential endorsement Lissu has received to date. Akamtagi GODBLESS LEMA, kati ya wanasiasa na waheshimu Tanzania, wewe ni namba moja wao, na ndiyo maana nilikuwa na kutagi mno kwenye posti zangu, maana nilikuwa sielewi ukimya wako. Nilikuwa sijauliza hivi kweli inawezekana Lema akawa anasapoti Mbowe? Kuna dikteta huku yeye Lema kutwa anawapigia kelele CCM juu ya udikteta. Hivi kweli Lema anayedai mabadiliko ndani ya nchi hataki mabadiliko ndani ya CHADEMA? Kweli Lema anayedai katiba mpya ambaye ndani anataka uongozi wenye kikomo, leo anasapoti uongozi usio na kikomo? Haki nilikuwa najiuliza sana. Leo umetupa Watanzania majibu tuliyotarajia. Kweli wewe ni mtu unaitakia mema Tanzania. Kweli Watanzania hatukukosea kukuamini siku zote. You deserve your respect. Huu uchaguzi wa wenyekiti CHADEMA ni about doing the right thing for the country, na watu kama GODBLESS LEMA have decided to do the right thing. Naamini hakuna kitu kigumu Lema kuwahi kufanya kwenye career yake ya siasa kama kitu alichofanya leo. But he did it for the love of the country and party. Hayo ni maneno ambayo Mange Kimambi ameweza kuandika katika akaunti yake ya mtandao wa X akisema kwamba siku zote alikuwa anajiuliza kwa nini GODBLESS LEMA yuko kimya kutokana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani CHADEMA, kuwa ndani ya CHADEMA hakuna ukomo wa madaraka, maana katiba ya CHADEMA hairuhusu ukomo wa madaraka. Ndio maana alikuwa anapiga sana kelele katika mitandao ya kijamii Mange Kimambi siku zote akiposti na kumtagi GODBLESS LEMA aweze kulizungumzia hilo, lakini pia alisema ndani ya CHADEMA huwezi kukawa una wapiga kelele CCM kwamba wanapiga rushwa, lakini ndani ya CHADEMA kuna masuala ya rushwa. Lakini pia akasema akampongeza pia GODBLESS LEMA kuwa ni mtu ambaye anastahili kupewa heshima kwa sababu ni mtu ambaye ana maono makubwa ndani ya CHADEMA na pia katika nchi ya Tanzania. Kama ilivyo kawaida yetu, naenda kusoma comment za watu wachache hapa nione wana mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho Mange Kimambi ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na akaunti ya mtandao wa X. Wa kwanza anaitwa Mr United, anasema sikio la kufa halisikii dawa, akaweka picha ya Freeman Mbowe. Lakini mwingine alikuja kusema shemeji Mange Kimambi, hotuba ya mzee GODBLESS LEMA imebadili upepo wote wa siasa leo, hasa kwa waliokuwa bado wanaamini Mchaga. Leo baada ya GODBLESS LEMA plus ile ya Heche, watu wamekumbuka Msigwa na kujua kumbe Mchaga tapeli tu. Mwingine akasema exactly, exactly, exactly. Mwingine akasema hakika. Mwingine akasema mwaka huu ni mapambano tu bamba. Mwingine akasema Mbowe anachojivunia ni nguvu ya CCM, hana jipya, wanatekenya halafu wanajicheka. Mwingine akasema dada hawa wanatuchezea akili zetu, maana wameshapanga yao haya yote, naamini Tundu Lissu anapita na Freeman Mbowe atabaki ile nafasi ya mshauri wa chama na mambo yataendelea kama kawaida. Lengo la kufanya hivi ni ku catch attention kwa watu kozi ni leti kuna uchaguzi, kwa sababu leta kuna uchaguzi mkuu, so imewasaidia sana. Mwingine amesema hotuba aliyoitoa Lema imemaliza kila kitu, sijaona kilichopungua. Lema wewe ni shujaa, leo umejua kutufurahisha Watanzania. Watanzania umefurahi sana. Watanzania wote wenye akili timamu wanamtaka Lissu, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mwingine anasema hii imeenda Lema kaandika historia leo. Mwingine akasema ukweli ndio huu. Mwingine akasema Lema ni kama vile Jokeri leo kafunga mchezo kibabe. Mwingine akasema tutawapa chama na hakuna kitu watafanya. Mwingine akasema Chairman Mbowe amebaki na panyabuku wawili, yaani Yeriko Nyerere na Ntobi pamoja na Martin Maranja Masese. Mwingine akasema ukiwa masikini sana ukimsikiliza Lema utagundua kuwa CCM wapo pamoja na Mbowe, ndio maana CCM wapo radhi wenyewe mwenyekiti awe Mbowe kuliko Lissu, maana ndio wa mwisho wao, ndio mwisho wao. Mwingine akachangia akasema kama Freeman Mbowe bado hajaelewa upepo ulivyo, basi tarehe 21 Januari 2025 yatamkuta anayotaka. Mwingine akasema manabii huwa hawachelewi wala hawawahi bali wanafanya katikati wakati sahihi. Ningesikitika kupata ujumbe tofauti na huu uliotoa mheshimiwa na Mtume GODBLESS LEMA. Mwingine akasema yule Malisa GR naye aliita place na kuongea vitu hata havikueleweka. Mwingine akasema da, Lema namkubali sana. Mwingine akasema milioni ya Watanzania umefurahi leo Lema kusikia upande wa haki. Mwingine akasema he very bright and patriotic. He made the informative politics analysis presented today. Kazi kwa Freeman Mbowe kuchukua ushauri wake. Mwingine akasema true patriotic, Mungu akuzidi na kukuongezea hekima nyingi kama Sulemani. Upendo wako kwa nchi yako, wananchi wake ni mkubwa mno. You didn't care who will stay what. Mwingine akasema big brain. Mwingine akasema mtu sawa katema madini. Mwingine akasema hata mimi namuomba Mbowe ang'atuke kama Nyerere alivyoachia kiti cha uwenyekiti kwa heshima kuliko kurumbana, inamshushia heshima. Mwingine akasema unajiteteaga ila unaonekana na maana sana, maana ndio maana nilikuwa na kutagi mno kwenye posti zangu, yaani unapenda kuonekana unajua kila kitu. Mwingine akasema mtu ambaye ni rafiki wa kweli anakwambia ukweli nyakati zone. Lema amefanya hivyo na mheshimu sana. Mwingine akasema mwenyekiti Lissu, makamu Heche, katibu mkuu Lema. Mwingine akasema hii ni kitu kigumu brother, GODBLESS LEMA, umewahi kufanya kuliko hata kupewa kesi mbalimbali, na hii inaonesha wazi wewe ni mwanademokrasia wa kweli kaka. Mwingine akasema hata kambi ya Lissu Bavicha kushinda ni endorsement kubwa sana. Amesema huyu ni NCCR Mageuzi. Mwingine akasema wabeba maono hawapati mahali pepesi, ukiona unapita mahali pagumu wewe ni mtu mkubwa.
Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika ukurasa rasmi wa GODBLESS LEMA wa kutokana na kile ambacho Mange Kimambi ameweza kuongea. Wametoa katika akaunti ya Mange Kimambi kutokana na kile ambacho GODBLESS LEMA aliweza kuongea hapo siku ya jana, na ambapo watu wengi sana waliweza kumfuatilia katika mitandao ya kijamii kwa sababu ilikuwa ni moja ya speech ambayo ilikuwa inafuatiliwa sana kutokana na maneno mazito ambayo GODBLESS LEMA aliweza kuyatoa hapo siku ya jana. Tulijua mengi kupitia speech ya GODBLESS LEMA, na mimi ni Dio wa KOA TV. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga katika chaneli yetu ya KOA TV. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane wakati ujao. Bye bye.